Tuko katika eneo la Mtumba, mji wa serikali hapa Dodoma, ambapo ujenzi wa miundombinu mbalimbali unaendelea kujengwa katika mji huu. Sasa hivi kinachoendelea ni ujenzi wa miundombinu ya kudumu, ikiwamo ujenzi wa barabara za lami ambazo zinazunguka ndani ya mji wa serikali kwa kilomita 51.2 utakao gharimu shilingi bilioni 88.1. Unatarajiwa ulianza toka Februari 2020 mwaka jana, na tunatarajia ikifika tarehe 30 Julai mwaka huu 2021 ujenzi huu utakuwa. Ujenzi huu unatekelezwa na kampuni ya China Henan Engineering Company Limited ikisimamiwa na TARURA na mshauri elekezi akiwa ni Afrisa Consulting Company Limited. Ujenzi huu wa kilomita 51.2 ambao sasa umefikia asilimia 56 unaendelea vizuri na utahusisha ujenzi wa barabara mbili, yani dual carriageway zenye urefu wa kilomita 28.22.4, lakini pia zile barabara zenye njia moja secondary ambazo zitakuwa na urefu wa kilomita 28.8 nao unakamilika ili kuweka jumla ya ujenzi wa urefu wa kilomita 51.2 za barabara zitakazojengwa na serikali. Kwa ujenzi unaendelea vizuri, lakini ujenzi huu wa barabara hizi utaenda sambamba na miundombinu mingine inayojengwa ndani ya mji wa serikali ikiwemo gesi, maji, umeme, tehama, mawasiliano, zimamoto na uokoaji pamoja na huduma nyingine za upandaji miti ambazo zitakuwa zina miti itakayopandwa pembeni ya barabara na maeneo mbalimbali ya mji wa serikali. Lakini kutakuwa na huduma nyingine zikiwemo za maduka makubwa, shopping malls, vituo vya mabasi, kituo cha treni, mahuduma za kibenki, viwanja vya michezo na huduma nyingine mbalimbali za kijamii ambazo zitapatikana ndani ya mji wa serikali, ikiwemo na ujenzi wa majengo marefu yatakayoanza awamu ya pili. Na kama tunavyokumbuka, tayari serikali imekamilisha ujenzi wa majengo 23 ya wizara na baadhi ya taasisi ambayo yalizinduliwa rasmi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na ofisi za serikali sasa zinatumika na wananchi wanapata huduma kikamilifu katika mji wa serikali. Ujenzi wa ofisi za awamu ya pili ambapo baada ya kupata kibali cha mamlaka nao tunatarajiwa uanze katika siku za usoni. Kwa hiyo nitaka ni kuhakikishia kwamba ofisi ya Waziri Mkuu kwa kushirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI tutaendelea kusimamia ujenzi wa barabara hii pamoja na miundombinu mingine kuhakikisha inakamilika kwa wakati. Lengo na dhima ya serikali ya kuhakikisha tunakuwa na mji wa kisasa utakaokidhi mahitaji ya kiserikali kwa miaka mingi ijayo, tutahakikisha inakamilika kama ilivyopangwa na kama dhima ya serikali ya kuhamia Dodoma inatekelezwa kikamilifu kama ilivyopangwa.